Kama kweli unanipenda nitajua.
Lakini nipende tu nashukuru, ila kuna kiasi kidogo hapa tu, kwa sababu leo mimi sikuwa sawa. Kwa hiyo hii itakusaidia kwenye matumizi yako ya siku mbili tatu.
Hello.
Huwezi amini kwenye dunia.
Hapa nipo nyumbani. Leo siondoki sehemu yoyote ile. Hapana, leo biashara hazitaendelea kwa sababu nimetulia tu nyumbani hapa napumzika. Baadaye basi nitakupigia. Sawa.
Mbona unakata simu baada ya mimi kufika hapa?
Mazungumzo tumeshamaliza. Hakuna shida yoyote.
Ah.
Una wasiwasi?
Haya.
Hmm? Sasa mimi nilikuwa nakusubiri hapa. Tuendelee ku round kidogo mazingira, si unajua.
Sawa.
Basi tuanze.
Nila. Nila. Njoo kwanza. Ah, nilikuwa nishaanza kusahau. Sasa mimi natoka mara moja. Huyo si unajua njia yake akiamka. Nenda gengeni pale. Kachukue dagaa, nyanya na mafuta. Mwambie dada atakuja kulipa baadaye. Sawa? Ah, dada. Sitaki kusahau. Haujaelewa bado?
Hapana.
Tena hizo zimetokea wapi?
Naomba uchukue kampe mama mwenye nyumba.
Sasa umeipata wapi nakuuliza?
Dada.
Eh? Usije kwa hela ya shida ya matata matata hii ikaja kutuzingua hapa.
Hapana.
Wewe ni hela yote umepata?
Nenda, tutakuja kuongea baadaye.
Ah? Fanya nilivyokuambia.
Haya.
Mr. Mayunga. Mr. Mayunga. Sikuelewi.
Nipo sawa.
Shida nini?
Lakini Mr. Deli, niliweza kukutana na mkuu. Aliweza kuniambia kwamba niweze kumwambia ukweli mke wangu. Sasa najaribu kufikiria na kujiuliza ya kwamba nikishaweza kumfikishia ujumbe mke wangu, je, situation itakaeje?
Basi kama hivyo utakuwa hauko sawa.
Kwa sababu nikiweza kumwambia mke wangu nafikiria wake zangu hapo
Mayunga, una akili wewe? Una mawazo vizuri wewe? Uko timamu kweli wewe? Nakuuliza, uko timamu? Wewe ugumu uko wapi?
nipo sawa.
Unashindwa nini sasa wewe kufanya maamuzi? Umetoa wake zako hawa wawili, umewatoa kafara. Unashindwaje kutoa tu taarifa au kwa mkeo? Kumjuza tu nini kinaendelea?
Adeli, nafikiria kufanya hivyo, lakini najaribu kujiuliza na kuvuta taswira, nikiweza kumshirikisha mke wangu ataniacha, mke wangu asije akapotea kama wengine.
Mayunga, Mr. Mayunga, umekuwa sasa, si ndio eh? Wewe unatambua fika kwamba mke wako nyota yake ni kali. Unatambua kabisa. Na hii itakuwa ni tiketi ya sisi kuwa na mwanachama mpya. Na kila kitu yeye anakitambua. Sasa kwa nini usimalizie tu?
Oh, jamani, habari zenu? Kwema kabisa.
Salama salama, kwema.
Habari za majukumu.
Tunashukuru.
Vipi, mbona kikao kirefu kidogo, kina ajenda gani?
Unajua nilikuwa naongea na Mr. Mayunga hapa kwamba ameambiwa na mkuu ampe ukweli wote mke wake.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa ugumu sijui uko wapi? Ameweza kutoa kafara wake zake wawili. Anashindwa kumpa taarifa mke wake, kumpa ukweli juu ya kile kinachoendelea. Anashindwaje hapa? Ugumu uko wapi kati ya hivyo vitu viwili?
Ugumu ni kutoa kafara. Kwa nini unashindwa Mr. Mayunga kumwelekeza mkeo kupitia ukweli wa ajenda mbalimbali? Ambaye kwa nini tulichokifanya na wapi tunakoelekea katika wakati huu? Shida ni nini?
Kiongozi, mimi nafikiria kufanya hivyo, lakini kutokana na situation ya kiongozi hapa, anafika tu na kupanic na kutaka kunitoa kwenye njia badala ya kutafuta nanili in point. Mimi nafikiria kufanya hivyo, lakini ninapofikiria kumwambia ukweli mke wangu, je, kwenye mazingira yangu au kwenye maisha yangu ni itakuweje? Isije katokea kama yale ya nyuma.
Mayunga, unafeli wapi Mayunga? Mkuu, namtoa nguvu.
Ndio. Sasa
Basi.
Namtoa nguvu.
usiweze kumtoa nguvu. Kwa sababu gani? Ni bora kumwambia ukweli kwa sababu kwanza mke wake ana nyota kali, anakuwa na njozi kali. Kama ni njozi ile ndiyo maana yake imekuwa kama ni tija ya maendeleo ya kwake kesho na kesho. Kwa nini unashindwa kumwambia ukweli mkeo?
Sikia nikwambie.
Ndio Mr. David.
Huyu Mr. Mayunga asije akatupaka tu mafuta hapa kwa mgongo wa chupa. Atatulagai hapa, atatudanganya danganya. Anasahau kwamba yeye ni yuko chini zaidi yetu sisi. Sisi tuko juu. Unalielewa hilo? Unachokizungumza kimaanisha ndani ya ufahamu wako wa akili. Mambo gani namtoa kwenye nguvu?
Basi iko kikao basi tufanye kwanza. Msikia Mr. David? Mr. Mayunga, shida ni nini? Mbona mnakaa kwenye kikao muda mwingi na mimi nimekutia kikao lakini mnashindwa kuyamaliza wakati mlikuwa mmeenda? Shida nini?
Anyway, sawa. Nitafanya hivyo ambavyo uongozi unavyotaka kwamba niweze kumshirikisha mke wangu, nimwambie ukweli. Nitafanya hivyo.
Nakunyima nini huko?
Unanyima nini? Kuangalia tu matembele.
Umekuja kuangalia matembele? Karibu tupumzike hapa.
Mhm. Vipi? Maana nimeona kimya mpaka leo. Sijaona meseji wala kunipigia.
Shoga yangu, lile swala wala situliweza.
Sasa kwa nini?
Nimeshindwa kumwambia mume wangu na siwezi tu kumwambia tena. Hawezi kukubali.
Sasa jamani, unaogopa haya, unaogopa hata mtu hujamwambia ujue atakupa ushauri gani? Wenda yeye angetaka ungempa hilo wazo.
Siwezi kumwambia tena. Kwa hiyo tuachane nayo tu, yani basi mimi sitoweza kucheza.
Mhm. Kwa hiyo ndio umeshindikana kabisa?
Hilo nimeshindwa kwa kweli.
Mhm. Kwa hiyo shoga yangu utanitembelea lini nyumbani? Maana kila siku mimi mguu na njia kwako. Kila siku mimi ndo nayekuja kwako.
Mpaka nimwombe ruhusa mume wangu, akinikubalia nitakutembelea.
Wewe na huyo mmeo hatupumui. Kama hii dunia umeolewa peke yako.
Lakini si mpaka niombe ruhusa ndio nifike.
Kwa nini? Si unamwandaa mapema? Mimi bwana, yeye asubuhi anaondoka, mchana mchana ataenda kwa shoga yangu. Kwani sisi wengine si tunaume nyumbani, lakini tunaacha tunakuja kwako. Nadhani hatuwaagi.
Haya basi usijali, nitakutembelea.
Ehe, kwa hiyo mazingira ya usafi hapa nyumbani.
Mazingira ya usafi kama nyasi hivi zikishakuwa kuwa kubwa, hiyo nyasi hizo zikiota zikiwa ndefu, mume wangu kuna mtu anamuita anakuja, anazikata, anafanya usafi. Lakini pia usafi mwingine wa ndani nafanya mwenyewe.
Haya bwana, ongea.
Kawaida sana.
Na nguvu wananiweza, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu. Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana. Oh, na, na, na. Tumwepushe bilisi, tusivunje undugu kisa urithi, tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi. Oh, dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu,